Hey, karibu sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza na leo katika ujasiriamali nimekuja na topic moja ambayo nadhani itakuwa interested kwa some of peoples. Sasa leo ni issue ya UNGA LISHE na chai hai, UNGA LISHE na majani ya chai. Nadhani nikisema UNGA LISHE au UNGA wa LISHE, then kuna taswira imeshajijengea katika kichwa chako kwamba ni what I mean, inazungumzia kitu gani. Na nikisema majani ya chai nadhani I know wewe unamaanisha nini au umeshajua kitu fulani tunachotaka kufanya. Kuna aina nyingi za majani ya chai na kuna aina nyingi za UNGA wa LISHE. So for me nitazungumzia according to my book, kitabu changu ambacho nimekitunga. Hizo package zilikuwa zinapita hapo ambazo zilikuwa zinadili na hichi kitu. Ndani ya kitabu changu nimeelezea kanuni si chini ya mbili ambazo zinazungumzia on how people can make au produce au manufacturing UNGA wa LISHE. Mtu kwa namna gani anaweza akatengeneza UNGA wa LISHE. So kitabu hichi ni kizuri kwa mtu ambaye anataka aanze kutengeneza UNGA wa LISHE na hajui. It's better unaweza kununua kitabu ukatengeneza mwenyewe wa kwako, na licha ya kwenda kununua madukani, masokoni, kwa sababu wengine wanakuta vitamini, labda vitamini vimepungua au unga umetengenezwa vibaya, kitu fulani kimezidi. Kununua hiki kitabu ujipatie UNGA wa LISHE wako na majani ya chai mazuri. Nimezungumzia vizuri sana ndani ya kitabu. Thank you sana. Mimi naitwa Mohamed Gawaza. Thank you, thank you, thank you. Usisahau kusubscribe.